Na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yetu kuweza kuungana nawe ikiwa ni siku ambayo imejaa simanzi nzito na majonzi katika uwanja wa Gilgil katika ibada ya wafu ya wanafunzi 16 wa shule ya wasichana ya utumishi. Tumekuandalia taarifa hiyo kwa kina pamoja na longalonga, tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Kama ilivyo kawaida, kuna nipe nikupe na Munene. Munene, leo ni maneno gani?
Wajitayarishe tu mambo ya mta, mte, mti, mto, mtu.
Haya, na kwenye shairi Bakari,
Bajeti ya matrilioni mengi na pesa tuko nazo mfukoni ni kidogo. Ndio shairi langu.
Haya, haya yote ni ya baadaye. Kwanza tupate yaliyo.
We gather with heavy hearts to honor and remember the 16 beautiful souls whose lives were tragically cut short in the devastating fire that struck our school.
There are no words sufficient to ease the profound weight of your grief and pain.
Simanzi na majonzi, familia zaomboleza wanafunzi 16 waliofariki kwenye moto wa utumishi, wazazi wakikabidhiwa miili kwenda kuzika.
Laikipia County facility is part of the 23 facilities. And we are a government that respect the rule of law, so we abide by the court decision.
Waziri wa Afya Aden Duale asema serikali imetii amri ya mahakama ya kusitisha ujenzi wa kituo cha karantini huko Laikipia.
I have not come here as a tourist. I have not come here to waste time. I have come here pointedly to make sure that we achieve certain things.
Rais Ruto atetea safari zake za ughaibuni akisema zinalenga kuinadi nchi kwa wawekezaji na kutafuta ushirikiano wa kufanikisha maendeleo. Na kwenye longalonga hii leo tunauliza, mtanziko ni kitu gani?
Hebu panua panua.
Ni kitu ambayo haiwezi eleweka.
Kijana huyu ni mtanziko.
Karibu kwa taarifa zetu, tuandamane hadi tamati. Simanzi nzito na majonzi zilijaa katika uwanja wa Gilgil kwenye ibada ya wafu ya wanafunzi 16 waliofariki kwenye mkasa wa moto wa shule ya wasichana ya utumishi. Mamia ya waombolezaji walijiunga na familia za wanafunzi wa shule hiyo na kutaja vifo vya wanafunzi hao kama vya kusikitisha na kuvunja moyo. Japo mmoja wa wanafunzi waliofariki tayari amezikwa, familia za waliosalia zilikabidhiwa miili kwa mazishi.
One peace like a river attendeth our way.
We gather with heavy hearts to honor and remember the 16 beautiful souls whose lives were tragically cut short in the devastating fire that struck our school.
Na mtazamaji, huku safari ya mwisho ya wanafunzi waliofariki katika mkasa wa moto katika shule ya utumishi ikianza hivi sasa, tunawatambulisha wasichana hao 16 walioaga dunia.
Naam, bila shaka tuna matumaini kwamba familia hizo zitaweza kupata nafuu. Tuachane na hayo. Waziri wa Afya Aden Duale amepuuzilia mbali madai ya kuendelea kwa ujenzi wa kituo cha karantini ya Ebola ya raia wa Marekani huko Laikipia, akisema kuwa serikali imetii amri ya mahakama ya kusitisha ujenzi wa kituo hicho. Duale hata hivyo ameonya kuwa iwapo maambukizi yataripotiwa humu nchini hatasita kutekeleza sheria ya amri ya afya ya umma inayompa mamlaka ya kuchukua hatua zote za kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo, ikiwemo ujenzi wa vituo vya karantini. Na kama anavyotuarifu Safina Achieng' Ouma, ugonjwa huo unazidi kusambaa nchini DRC na Uganda, huku jumla ya watu 138 wakifariki.
We have good measures at the different points of entry.
Ni kikao cha wataalam wa magonjwa ambukizi na wadau wa sekta ya afya kutathmini utayari wa Kenya kukabiliana na virusi vya Ebola kilichoandaliwa jijini Nairobi. Waziri wa Afya Aden Duale alikosoa tetesi zinazoendelea kuhusu kituo cha karantini ya ugonjwa wa Ebola katika kambi ya kijeshi ya Laikipia.
Let me be clear. Preparedness facilities are not evidence of an outbreak. They are just precautionary measures designed to ensure that if a suspected or a confirmed case arises, our health system can respond swiftly and effectively while protecting the public.
Waziri Duale akifafanua kuwa japo serikali imetii amri ya mahakama na kusitisha kwa muda ujenzi wa kituo hicho hadi uamuzi wa kesi inayopinga ujenzi huo ikamilike, hatasita kuchukua hatua za dharura endapo maambukizi yataripotiwa humu nchini.
Laikipia County facility is part of the 23 facilities, and we are a government that respect the rule of law, so we abide by the court decision. But in the event we need to invoke the Public Health Act, Section 35 and 36, we will invoke the Public Health Act. An epidemic of this magnitude will not wait for more consultation. We have to save lives. We have to prepare the country.
DRC imethibitisha visa 676 na vifo 136 vya Ebola hadi sasa, huku nchi jirani ya Uganda ikipambana kudhibiti kasi ya kuenea kwa virusi hivyo sugu ambavyo vimesababisha vifo vya watu wawili nchini humo.
While our brothers and sisters in the DRC and Uganda fight the virus, Kenya is standing strong and remaining highly vigilant. Across our country, our disease surveillance systems are active and at every border, every seaport, every airport, rigorous screening is actively protecting our people.
It is important again for the communities to know if you need to travel to DRC or to Uganda, unless it is extremely necessary for now, we would urge you not to travel at this particular moment.
Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Muungano wa vyama vya upinzani umeanza ziara yake katika eneo la Magharibi katika juhudi za kutafuta uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Viongozi hao wamewashtumu viongozi wakuu serikalini kutoka eneo la Magharibi wakidai kuwa waliwatumia wananchi kujinufaisha wenyewe. Na kama anavyotuarifu Emily Chebet, viongozi hao walielezea imani kuwa watamtimua Rais Ruto kutoka mamlakani kupitia ushindi kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Eneo la Magharibi ndiko walikorindima ngoma ya upinzani, viongozi wa DCP, DAPK na Wiper wakiweka kambi huko Luanda, kaunti ya Vihiga, ambapo kinara wa DCP Rigathi Gachagua alidai kuwa japo makubaliano kati ya vyama vya UDA, ANC na Ford Kenya yalilenga kuleta maendeleo na manufaa ya kisiasa katika eneo la Magharibi, vinara wa vyama hivyo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamejinufaisha wenyewe.
Ikawekwa kwa hii mkataba ya kwamba rais akiingia ndani ya miezi 6 atakamilisha miradi yote ambayo ilikwama. Imekamilisha ama bado?
Ni muongo si muongo?
Gachagua ameshtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kushindwa kutimiza ahadi yake ya kufufua na kuboresha viwanda vya sukari katika eneo la Magharibi.
Factory ya Mumias na Nzoia itawekwa equipment mpya. Badala ya kuweka equipment mpya, Kasongo na Wahindi wakanyakua na kununua hizo faktoria.
Viongozi hao walikashifu uongozi wa Rais Ruto haswa kwa kuwatwika wananchi mzigo wa madeni na gharama ya juu ya maisha.
Serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajasaliwa bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani.
Mimi na Uhuru tukiwa serikali, wamama walikuwa wananunua 50 bob always. Mambo yametoka bottom up, hata hiyo always inapanda ushuru hata kwa hii. Mnakubali kina mama? Hata mawigi zenu, hata simu yenu mnayotumia Safaricom. Sasa Kasongo anaenda kuongeza ushuru.
Wakati makadirio ya pesa inasomwa bungeni, rais wa nchi, wewe umeenda kutangatanga huko kwa wazungu.
Tunakuja kushikana pamoja kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani 2027. Na msidanganywe na mtu kwamba kuondoa president kwa kiti ni ngumu. Kuondoa president kwa kiti ni rahisi sana.
Viongozi wa upinzani wataendelea na ziara yao ya Magharibi wikendi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Nao wakazi wa mtaa wa Great Wall Gardens waliandamana mchana kutwa wakilalamikia kukosa maji kwa mwezi mmoja. Wakazi hao wanadai kutumia hadi shilingi 8,000 kwa mwezi kununua maji. Mapema asubuhi, maafisa wa DCI walimkamata mwakilishi wa wakazi hao, lakini wakamwachilia baadaye. Ode Francis na taarifa hiyo.
Ni kilio cha wakazi wa mtaa wa Great Wall Gardens ambao wamechoshwa na kero ya ukosefu wa maji. Kwa muda sasa wamekuwa wakihangaikia maji.
We really want to understand what is this management trying to cover up. We've been able to buy water for the last 4 weeks. A can that's supposed to go for 30 shillings, you're being sold at 70 shillings. Then when the bill comes at 8,000. So you explain yourself, you don't have water 2 weeks in a month, but you're paying 8,000.
Hapa ni nyumbani kwa John Mark, mmoja wa wakazi hapa. Hadi sasa maji hayajamfikia licha ya wasimamizi wa maji wa kaunti ya Machakos kuthibitisha mabomba yana maji.
There is no water running everywhere. We have to have a bucket on standby. Have to buy water. The water that is coming is not clean. It also has effect when you use it. We barely use it for cooking and it's expensive. I have a 6-year-old girl. She goes to school, and we realized when we started using this water that she's developing some rashes on her skin, and it was attributed to the kind of water we're using, because I even inquired from her dermatologist.
John Mark analalamikia kulipia maji hadi shilingi 4,000 kila mwezi, wengine wakilipa hadi shilingi 8,000.
Kulikuwa na breakdown ambayo ilikuwa ina supply maji hapa Great Wall. Kufikia Saturday hiyo breakdown iliweza kutengenezwa na maji ikapampiwa kwenye estate ya Great Wall. Maji inafika na kuna flowing water from our end, from Mavasco end to Great Wall end.
Where we are, before Mavasco are not giving us water. They started giving us water on Monday. Then you pumped water which did not arrive in the estate. The water arrived in the estate on Sunday afternoon.
There is water here. From Mavoko water, there is water. We can walk to where our meter is, you find water flowing into the estate.
Tunaambiwa kwamba maji inakuja kwa estate, lakini hapa kwa estate hatuna maji. Estate management imekuwa ikiration maji, inaleta maji chafu, maji ambayo iko na bakteria, maji ambayo iko slimy. Tuko na watoto, tuko na wanawake wetu hapa, wake zetu.
Ati sisi tumesema tunataka maji mara moja. Tunataka maji mara moja. Kwa hivyo Gavana Wavinya, tafadhali wewe uketi na management ya Great Wall mtuletee maji, kwa sababu sisi hatutaki kuendelea kuishi bila maji. Na watu ambao nyinyi mmetumwa kuja kutuuzia maji na vibuyu shilingi 70, kuanzia leo nyinyi msiingie kwenye hii gate.
Awali maafisa wa DCI walimkamata msimamizi wa wakazi Gordon Odhiambo, ila aliachiliwa baada ya wakazi kuteta zaidi.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Rais William Ruto ametetea safari zake za mara kwa mara nje ya nchi akisema yeye ni balozi nambari moja nchini na kwamba hizo safari sio za mapumziko. Katika mkutano na viongozi kutoka Marsabit katika ikulu ya Nairobi, rais amesema wale wanaosema yeye ni mwongo wanapaswa kuangalia rekodi yake ya maendeleo.
Rais William Ruto alirejea nchini Ijumaa baada ya ziara ya siku 5 katika mataifa ya Ubelgiji, Norway na Finland. Ziara hiyo ilitanguliwa kwa karibu na nyingine ya siku 2 nchini Afrika Kusini, hali iliyosababisha rais kukosolewa na baadhi ya Wakenya wanaomuita rais anayesafiri mara kwa mara kwa gharama kubwa ya walipa ushuru. Kabla ya kurejea nchini Ijumaa, rais aliwahutubia Wakenya wanaoishi Finland, ambapo alijitetea kuhusu safari zake.
You know, I was looking at one of the headlines in the newspapers, oh, William Ruto is traveling again. You know, I wish they knew the kind of schedule that I have. You know, I wish they knew what I've come to do. You know, I have not come here as a tourist. I have not come here to waste time. I have come here pointedly to make sure that we achieve certain things. Just for the record, I am the chief diplomat of our country.
Katika mkutano na viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Marsabit uliofanyika ikulu ya Nairobi, Ruto alisisitiza kuwa muda aliotumia nje ya nchi ulikuwa na manufaa kwa taifa.
Juzi nilikuwa Norway. Norway ni nchi ambayo iko na sovereign wealth fund, the largest in the world, $2 trillion. Na hiyo sovereign wealth yao wamejenga in the last 30 years. Saa hizi katika Kenya tunamalizia kujenga sovereign wealth fund ya Kenya.
Na hayakuishia hapo. Rais pia aliwashutumu wakosoaji wake.
Ndio mlikuwa mnasikia wanasema, oh, huyu William Ruto anatuambia uongo, oh, sijui anatuambia uongo. Walisema haiwezekani kuajiri walimu vile nilisema tutaajiri. Leo tumeajiri walimu 100,000. We have transformed our education the same way I had committed.
Alivunia mafanikio ya serikali yake katika sekta za kilimo, afya na uchumi.
Wale ambao walikuwa wananiita majina, kuna siku watakuja kusalimu amri.
Rais Ruto pia aliahidi maendeleo katika kaunti ya Marsabit kabla ya ziara yake inayopangwa kufanyika mwezi Agosti. Olive Burrows, Runinga ya Citizen.
Naam, turejelee taarifa yetu ya awali ambapo simanzi nzito na majonzi zilijaa katika uwanja wa Gilgil kwenye ibada ya wafu ya wanafunzi 16 waliofariki kwenye mkasa wa moto wa shule ya wasichana ya utumishi. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Jeneza moja baada ya nyingine zilitolewa kutoka kwenye magari 15 ya kusafirisha maiti. Hatua kwa hatua, miili ya wanafunzi 16 walioangamia kwenye mkasa wa moto wa utumishi ikiwekwa mbele ya waombolezaji. Huzuni, simanzi na majonzi zikianikiza kote, familia, wanafunzi wa shule hiyo na waombolezaji wakishindwa kustahimili uchungu wa kuwapoteza wasichana hao. Kwa wazazi na familia ya waathiriwa, hafla hii ya misa ya wafu ilitononesha makovu na vidonda vya moyo kwa mara nyingine tena. Kwa wazazi na familia ya waathiriwa, hafla hii ya misa ya wafu ilitononesha makovu na vidonda vya moyo kwa mara nyingine tena. Maumivu ya moyo yalimganda Dennis Nyakeri, babake Cheryl Ondari, akiambulia kusalia kando ya jeneza la mwanawe, asiweze kuamini kuwa hatamuona, kusema au kujumuika tena naye. Waombolezaji na viongozi walibubujikwa na machozi wanafunzi ya shule ya utumishi walipowasilisha wimbo kuwakumbuka wenzao waliofariki. Huzuni iliwateka. Wengi wao ni manusura wa mkasa huo wa moto. Nyuso zao zilishtakia huzuni waliokuwa nayo nyoyoni.
As students, we have lost more than classmates. We have lost sisters. We have lost friends, study partners.
Wazazi wa waathiriwa walielezea safari ndefu ya kutafuta subira na uchungu ambao hawawezi kuelezea.
Wazazi wetu, najua wako watu wengine maisha ni ngumu. Wakati mwingine ni kweli tunalaumu walimu, lakini ninaomba kama mzazi ambaye anaugua.
To the children of Israel, teach these matters to your children and to the children of your children.
They never complained that they had been given excess student who they could not comfortably accommodate and even have their own facilities.
Kenya mourns with you, weeps with you, and Kenya stands with you.
Hii imekuwa siku nzito iliyojaa huzuni na majonzi tele. Ukurasa mwingine mgumu kwa familia zilizofiwa unaanza, huku serikali ikikabidhi familia miili kwa mazishi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Gilgil, kaunti ya Nakuru.
Na taarifa hiyo ya Ben Kirui inatukumbusha kwamba kuna utundu wa kitoto alafu kuna unyama ambao hauwezi kusahaulika. Wazazi wa wanafunzi 21 waliofariki kwenye mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha miaka miwili iliyopita wanasema serikali imewatelekeza licha ya ahadi kuwa wangepata msaada wa kutosha hadi watakapopata haki. Wakizungumza mjini Nyeri, wazazi hao walieleza uchungu wanaoendelea kupitia kwenye safari ya kutafuta ukweli wa matukio ya Septemba 5 mwaka wa 2024. Pia wamemnyoshea kidole cha lawama mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kuchelewesha uchunguzi unaoendeshwa na mahakama ya Nyeri. Kamau Mwangi na taarifa hiyo.
Baada ya uchunguzi kuhusu matukio katika bweni la wanafunzi shuleni Utumishi kubaini kuwa bweni hilo liliteketezwa na wanafunzi, wazazi waliowapoteza wanao kwenye mkasa wa moto shuleni Hillside Endarasha sasa wamesema serikali imewatelekeza kuhusu kufichua ukweli wa kilichotokea shuleni humo mnamo Septemba 5 mwaka 2024 na kusababisha vifo vya wavulana 21. Wakizungumza mjini Nyeri, wazazi hao wanasema mkasa wa Utumishi umefufua kumbukumbu ya yaliyowafika miaka miwili iliyopita na kwamba wameachwa kutafuta ukweli kivyao na ahadi zote walizopewa zimebakia tu kuwa ahadi.
While the nation moved on, our lives changed forever. Many parents continue to struggle with profound grief, depression, anxiety, trauma, and recurring memories of the night that took our children away.
To date, there has been no sustained psychosocial support program for affected families, no structured counseling, no long-term mental health support, no dedicated government follow-up to help parents and siblings cope with the devastating loss.
Aidha, wanamlaumu mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kukosa kuwafikisha mahakamani mashahidi wa mkasa huo wanapohitajika kufika kwa uchunguzi unaoendeshwa na mahakama ya Nyeri.
This is not simply a legal process. Behind every file is a child who never came home. Behind every court mention is a parent waiting for answers. And behind every delay is a family whose healing remains incomplete.
Wazazi hawa sasa wakiitaka serikali kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni, kueleza ukweli wa kilichotokea na kuhakikisha wote waliolegeza kamba wamewajibika.
No parent should ever again receive the devastating news that their child has died in a preventable school incident. No parent should send their child to school only to learn, only to receive child remains.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri.
New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja.
Toka kwenye shamba zetu zilizo na madini vikamilifu hapa Kenya, mahala ambapo mahindi na ngano zinapandwa na unyofu. Katika maabara zetu za kisasa, zile nzuri kabisa ndio zinatumika, zinasiagwa kwa umakinifu sana. Raha Premium inajulikana kila mahali kwa ubora usio na kifani, kutoka kwa kampuni ya Joy Millers Limited wanaotengeneza unga wa Raha Premium Kavagara hadi kwa meza yako nyumbani na familia yako.
Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Royco mchuzi mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix, pika kama wewe.
All right, listen up. Colgate is on a mission.
It's kind of a big thing.
Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth.
Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal.
Mlolongo kumekujwa. Mtume Daktari James Ng'ang'a anawaletea mkutano wa ukombozi na uponyaji tarehe 13 mkesha, tarehe 14 na 15 krusedi wa ukombozi na uponyaji, uwanja wa Liberty Children's Home Ground.
Is this you? Oh, I see. And this one? Me? Is that me?
Eres una bendición.
Tumia Easy Grow Fruit and Flour kwa tunda lenye umbo halisi na tamu. Easy Grow. Shikamo, a product of Osho Chemical Industries.
Karibu tena. Viongozi wa Kenya Kwanza wamesisitiza kuwa rekodi ya maendeleo ya Rais William Ruto inatosha kumhakikishia muhula wa pili. Wakizungumza katika kaunti za Kakamega na Kericho, viongozi hao wamepigia debe bajeti iliyosomwa Alhamisi, wakisema imeweka kipaumbele maendeleo na maslahi ya wananchi. Na kama anavyotuarifu Maria Nyambura, viongozi wa Magharibi wamesema wako tayari kuongoza jamii ya Mulembe kuwania urais mwaka wa 2032.
Wakazi walijumuika katika uwanja huu eneo la Butere, kaunti ya Kakamega, ambako hafla ya kuwapiga jeki wanawake na waendeshaji wa bodaboda ilikuwa imeandaliwa na viongozi wa Kenya Kwanza. Viongozi hao wakiendeleza kauli yao ya kusifia rekodi ya Rais Ruto.
Sisi kama Wakenya hatuna haja na kiongozi mwenye anahubiri ukabila. Tunataka mtu ukiwa hapa, ukisikia mtu amepigwa bomu kule Mandera, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako.
Mimi nashirikiana na William Ruto kuhakikisha ya kwamba Bukhungu Stadium imekamilika, kuhakikisha kwamba Level 6 Hospital imekamilika.
Siasa za eneo la Magharibi pia zilisheheni hapa, viongozi wakihimiza jamii ya Mulembe kujipanga kwa mabadiliko mwaka wa 2032. Viongozi hao vilevile walimkosoa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakidai anawagawanya Wakenya.
Na nataka nimuulize ndugu yangu Uhuru Kenyatta, wewe ulikuwa rais ukaharakisha mambo ya CBC, haukuwa na mpango watoto wataenda wapi?
Wale wakabila wanazunguka Kenya na ukabila, ati wanakuja kuzunguka hapa. Nyinyi mnasema nyinyi ni Wakenya ama wakabila? Nyinyi mtatembea na Wakenya asubuhi na mapema.
Huko Kericho, viongozi wengine wa Kenya Kwanza wakitetea bajeti ya kitaifa wakisema itaongeza maendeleo na kutatua mahitaji ya Wakenya wa kawaida.
Despite the fact that we have challenges, we must also recognize that there is no administration that has poured the amount of money that has been put in the education sector like the Kenya Kwanza government. We have employed teachers.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa bweni katika shule ya upili ya wasichana ya Starehe eneo bunge la Belgut, viongozi hao pia waliwakashifu wapinzani.
Niambie wale ambao hawana ajenda wa opposition.
Wamunyoro na wale group yake. It cannot be that the prefect of the opposition right now is Wamunyoro, an individual who has been condemned by all the arms of government.
Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini imetoa tahadhari ya uwezekano wa mvua ya El Nino katika msimu wa mvua za vuli zinazotarajiwa kunyesha kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba. Idara hiyo imesema hali hiyo itasababisha mabwawa ya Seven Forks kujaa kupita kiasi na mto Tana kusababisha mafuriko katika maeneo yaliyoko karibu na mto. Idara hiyo imesema inashirikiana na kaunti mbalimbali na serikali kuu kuweka mikakati ya kudhibiti athari za mafuriko zinazotarajiwa.
We are having very high probabilities of experiencing an El Nino signal during the October, November, December rainfall season, and the IOD is currently neutral, but we're expecting that from July, this signal is also going to be positive. So this, combined with the El Nino signal, is likely to lead to enhanced rainfall during the October, November, December rainfall season.